Yeah. Asante bendi. Bana, rasmi kabisa leo kupitia Dizzim Melody Plus One naomba kumtambulisha kama mshindi wa kwanza kwenye kategori ya comedy. Anaitwa Musa Piliton, ndiye aliyekuwa mshindi wa kwanza kupitia Tulia Street Talent Competition 2023. Ladies and gentlemen, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi. 1 2 1. Musa Piliton, karibu sana.
Naam. Asante.
Nadhani tunaona kwa mara nyingine tena.
Yes, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa kuwa mshindi wa kwanza kupitia Tulia Street Talent Competition
Malizia
2023.
2023.
Yeah.
Yes, namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho uli experience kupitia yale mashindano?
Kwanza mimi naweza nikasema hivi nipongeze haya mashindano kwa sababu toka nimeanza kufanya comedy sijawahi kufanya mashindano.
Yeah.
Yaani sijawahi kukutana na sehemu ambayo naweza nikaonesha kipaji changu.
Yeah.
Kwa hiyo Tulia Competition Talent ndio ikawa ni sehemu yangu ya kwanza kuonesha kipaji changu. Kwa hiyo nilifanyia hasira kwamba hii nafasi haijirudii.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanyia hasira kwamba hapa nioneshe kile nilicho nacho kwa sababu nilikuwa naamini Tulia ameyaweka kwa makusudi kwa ajili yetu sisi.
Yeah.
Umeona, na kweli mimi ni mtoto wa mtaani, ipo hivyo. Umeona?
Siku ya kwanza, siku ya pili na tukatoboa kwenda finali ambayo ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 11 2023. Kuna uoga wote binafsi ulianza kuupata?
Uoga unakuwa upo, lakini sio sana kwa sababu jokes huwaga hazidanganyi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mazoezi.
Yeah.
Unajua shida ni kwamba ukiweka juhudi kwa kile kitu unachokiamini, hata uoga unakuwa unapungua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia aliyepanda vipi, amekiwasha. Kwa hiyo kama amekiwasha, na maana mimi nikienda niwashe zaidi yake. Kwa hiyo changamoto ilikuwa inakuja kwamba nilikuwa natumia muda mwingi sana kusikiliza ambaye yupo stejini. Kwa hiyo nikiona amekiwasha nabadilisha seti, yani seti ambazo nilikuwa nimeziweka, yani vichekesho nilivyoviweka finali na virudisha nyuma. Kwamba sasa hapa moto umewaka. Nichekeshe hivi vya mbele, nitaangalia inakuwaje. Umeona? Kwa hiyo changamoto ndo kama hizo kwamba inabidi akiwasha mimi nifanye juhudi niwashe zaidi yake.
Ni jaji yupi aliyekuwa anakuvutia zaidi kwenye yale mashindano?
Mwasiti.
Kwa nini Mwasiti?
Kwa sababu naweza kusema hivi katika comments pale mimi ni mmoja, niseme hivi niko peke yangu, Mwasiti ndo aliweza kunijudge.
Yeah.
Umeona, yani nilikuwa safi bwana, yani nilimchekesha hadi akalia. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kumbe hadi Mwasiti nimeanza kumuona kitambo kwenye video nimemchekesha leo. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kumpenda bure.
Na ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kumuona.
Na ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikajikuta tu Mwasiti nimempenda bure.
Yeah.
Kama dada. Kama dada. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo majaji wote walikuwa wako vizuri, lakini Mwasiti nilikuwa nimempenda kwa sababu alini inspire toka naanza kwamba una kitu. Kwa hiyo jitahidi, weka juhudi, utafanikiwa.
Una lipi la kuweza kuambia taasisi ya Tulia Trust tukiwa tuko nao sasa hivi hapa?
Mimi niwapongeze tu kwa sababu niliona walifanya juhudi kubwa sana. Unajua Kwa sababu kuchekesha pia kunahitaji audience.
Yeah.
Na moja ya watu ambao walikuwa wanatuinspire sana sisi ni watu wa Tulia. Yaani ukuta joke nyingine ulikuwa utegemei kabisa watu watacheka, ila wenyewe wanacheka.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta tu safi. Yaani ni watu ambao wametu inspire kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Umeona, kwa sababu tumeanza nao mpaka tunamaliza nao. Kwa hiyo naweza nikasema tu nawashukuru kwa namna moja au nyingine wamechangia mimi kushinda.
Ladies and gentlemen, huyu ni mshindi wa kwanza kwenye kategori ya comedian, na leo rasmi kabisa tumeweza kumtambulisha kwenye stage ya Dizzim Melody Plus One. So big bro, sasa hivi stage ni ya kwako, fanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa kwenye stage.
Asante, asante, asante. Jamani, mimi na kama alivyoongea Blai nashukuru sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuleta mashindano. Unajua Tulia aliwaza sana kuyaleta, alituona zaidi zaidi ni sisi. Umeona? Na ukiacha tu hivyo, Tulia akiwa pale bungeni ni mstaarabu. Umeona? Hajaendekeza sana mambo ya Unyakyusa. Ndio maana wengi wanahisi, yaani wote tunaamini kwamba ni kiongozi bora kwa sababu haendekezi mambo ya ukabila. Umeona? Kwa sababu Tulia angekuwa ametokea huku Mbeya, hajasoma soma, hajakutana na watu, asingechaguliwa. Ni kweli asingechaguliwa kuwa rais wa wabunge dunia, si ndio? Ni kwamba ameenda sehemu tofauti tofauti kutembea. Mimi nikawa nimewaza kwamba Tulia angekuwa sasa ameishi sana maisha hapa Mbeya, alafu pap kachaguliwa, yani kwamba yuko Mbeya amejichanganya kwenye vikoba, mara tunamkuta Soweto, mara wapi, mara wapi, alafu ndo pap imetokea Zali amekuwa mbunge.
Tulia pale bungeni tungeona sasa Unyakyusa unavyoendeshwa. Kwa sababu moja, Yes ndo anasimamia sheria. Angeanza kubadilisha baadhi ya vitu. Sikukuu. Sikatoka Mbeya. Wapendwa, leo hii Tulia huyo. Wapendwa, leo hii nimeona niitoe 88 day. Sikatoka Mbeya kwenye vikoba vimeshamuasili. Jamani, leo hii nimeona niitoe 88 day, niweke kuchambana day, nimemisi jamani, siwafiche. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu, kuna baadhi ya sherehe zingeanza kutolewa. Na angekuja hadi kwenye hela, kwenye mifumo mizima ya hela. Jamani, hii 1000 Nyerere amekaa muda mrefu na hizi mvi. Hivi mnaonaje tukaweka super black? Na mnakubali, si ndo anaweka sheria? Ndo mtu anayesimamia sheria. Kwa hiyo lazima urespect, lazima umuheshimu. Tulia ni mtu mmoja makini sana. Unajua zamani wakati watoto wazazi walikuwa, naweza nikasema hivi, ule ulikuwa sio upendo, ni uonezi. Wazazi, baba na mama walikuwa ni kama kuna muda mwingine sana sana baba alikuwa ni kama, yani sawa ni mlezi, ila ni kama kuna muda analeta ukatili. Unajua kuna ile hali unakuta umerudi nyumbani, mtoto mdogo mdogo ile. Umerudi nyumbani umelala fresh, dingi amechelewa kurudi. Umeona? Karudi yani lazima tu akudiscourage, yani hataki amani yako. Unakuta Pilitoni. Vipi umelala? Baba nimelala kwa mbali mbali simaluelue. Au usilale bila kuoga. Sasa nimeshalala yani dingi unajua kuna namna alikuwa anafanya ukatili hadi na sasa mzee. Yeye anatamani kuna unajua kulikuwa na yale matusi yale ya ndani ndani. Shenzi. Unaenda kuoga ila unamtukana matusi makubwa, yani kana kwamba akisikia. Hivi unajua kuna ile unaondoka. Shenzi. Alafu akisikia, umesemaje? Baba sasa naenda kutafuta maji. Mbona kama umetukana wewe? Mbavu. Yaani umelala imefika hadi saa 4 alafu mtu anakuamsha uende ukaoge. Yaani unajua kuna vitu vilikuwa vinakera. By the way, hivi ulishawahi ku experience upo kwenye daladala? Hauna hela. Uwaga kama huna hela unataka sasa ukae siti ya dirishani, upepo tu ukupige kwa sababu huna hela. Sasa unakuta mwenzako aliyekaa pembeni yeye ana hela. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kama vile msafirisha vyakula. Yaani mkifika kituo fulani anakuambia kaka samani naomba nichukulie na ile Pepsi ya baridi. Unachukua unampa. Akushirikishi. Mnafika kituo kingine anakuambia hivi kaka samani naomba nichukulie chips hizo kwenye basha. Unachukua unampa, akushirikishi. Shida ni kujaga ni kwamba vyakula vyote vizuri vizuri, chips, atachukua sambusa za nyama, hakushirikishi, hakuhusishi. Kuna muda unakuta mmefika vituo sasa ni vijijini vijijini, hakuna vyakula vizuri. Akichukua numbu, kaka naomba numbu. Ukichukua numbu ndio unakuta anaanza kushirikisha. Karibu kaka, vitu vya asili pamoja. Baba hivi muda wa chips hakunishirikisha. Ila vitu vya asili ndo anakuja anaanza kunishirikisha. Unajua kuna vitu mpaka unaanza sasa numbu. Unatamani muulize kwa hiyo chips vipi? Aziko kwa nani? Kuna muda hadi moyo unakuuma sasa kwamba yaani jamaa amekula chips, amekula na ili, alafu saa hizi ndo anakuja ananishirikisha numbu. Vitu vinakela. Nisiwe mkweli tu, vitu vinakela. Na maisha kwenye daladala sijui shida nini. Hivi unajua kuna misemo waga sasa ndio inatumika kwenye daladala. Wanavyosema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Hii misemo tunaikuta kwenye daladala. Hivi ushai kupanda daladala umeshikilia bomba. Sasa ile umeshikilia bomba kwa wanaume sasa hiyo. Mbele kuna kuaga maybe umepata umebahatika tunasema amekaa bibie. Safi, unaona kama ni amani ya moyo eh? Kwa sababu ndo kama umetoka huku Msalaga unaenda kule. Kuna vimiinuko fulani hivi. Vipo haya maeneo ya sai nini unakuta mnainuka safi. Amani ya moyo ipo. Sasa usiombe yule dada akashuka. Sasa siku ile mnasogea. Nyuma yako anakujaga tena anakuwa mwamba nyuma. So unaona kama amani ya moyo inapotea. Naye nizamu ile ile wanavyokuambia mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Ndo pale tunatoaga macho. Hivi unajua wanaume waga hatupendi kuguswa. Yaani umsogelee mwanaume zero distance ni kama kichefuchefu. Sasa unakuta ndo ni ile ile. Yaani wewe ulivyokuwa unainuka naye, naye anainuka na wewe vile vile. Yaani naye kama kapata amani ya moyo. Kwa unakuta mmekaribia Ilomba ni kama mfiki Kabwe. Yaani unakuta mkifika naye anainuka na wewe hivi. Mpaka utaona kusema oh, mwanangu vipi? Umeona? Na kuna muda unakuta amepata yeye siti, wewe hujapata. Bado tu anatamani ile ile hali. Utasikia kaka, njoo kae. Wewe nini? Nikae wapi? Kwa unakuta ni kama vile anakuchafua. Anaendelea kukuchafua moyo. Asanteni, naitwa Pilitoni Comedian.
Yes yo. Asante, ni nani nilimtambulisha hapa kwamba ndiye aliyekuwa mshindi wa tamasha la Tulia Street Talent Competition 2023.
Na ameweza kufanya ya kwake hapa kwenye raundi yake ya kwanza na ya mwisho. Sasa brother, tucheze na drum. Yeah. Nimeambiwa umenunua gari sasa hivi. Eh? Ah, ujibu kwenye mic. Usiwe kama ulikuwa unamjibu ule kwa sababu pumbavu nini?
Nakusikia.
Nimeambiwa umenunua gari sasa hivi.
Gari sijanunua ila nimekodi MXD.
Yeah, bana amekodi gari miezi 6.
Na nilivyokodi gari sikutaka ishie hapo.
Yeah.
Unajua Tulia, alafu sijakwambia Sablai.
Niambie sasa hivi.
Unajua zile hela zilinichanganya.
Ehe.
Nilipata milioni 1, nikasema hii bata nikalie wapi Nsalaga.
Ndio. Ndio.
Na kweli nikaja nikalia huku bata.
Ndio.
Sasa ile mida nayo rudi, nikawa narudi hivi, yani nilisahau kabisa kwamba lile jengo ndo nilienda kuchukua fomu. Si nikaingia mle ndani.
Ndio. Ndio.
Hapo nimebakiwa na 900,000 inanisumbua.
100,000 usha?
100,000 nishafanyia yangu.
Ndio.
Bado yani nikaona kama kuna watu nini, watu wamevaa ma-t-shirt ya Tulia wanaingia wanatoka.
Ndio.
Kama mbona wanatia huruma hawa watu. Umeona? Nikasema ni kama tu roho ikawa inaniambia hebu nenda. Nikaenda, nimesahau kwamba lile jengo ndo nilienda kuchukua fomu.
Na
Nikaingia mle ndani nikawakuta kuna watu wamekaa kwenye viti, kuna ofisi nini na nini.
Ndio.
Nikakuta wananipita pita, nyie vipi? Salama salama salama. Huyu kiongozi wenu hapa yuko wapi? Wakaniambia hivi anyoka kuna ka ofisi pale reception. Nikaenda. Nikasema, he, mdhamini wa hii ofisi ni nani?
Ndio.
Wakaniambia, kwani wewe mbona kama tunakukumbuka? Nikasema mdhamini ni nani? Nyie niambieni.
Ndio. Ndio.
Wakanielekeza pale. Ni kuna mheshimiwa tu ni kiongozi mkubwa. Nikasema sasa mmeona mmeshaisikia hayo mashindano ya Tulia? Nimesahau kabisa. Nikasema mmeshaisikia yale mashindano ya Tulia?
Ndio.
Wakaniambia ndio. Yule jamani kama akawa anacheza na akili yangu kwamba huyu niende naye sawa tuone ataishia wapi.
Ndio.
Nikasema mmeshaikuona yale mashindano? Akasema baba tumeshaikuyaona. Ya, sasa tufanye kitu kimoja. Nataka, alikuwa mdada.
Alikuwa ni mdada huyo.
Nikasema sasa sikia, nataka nifanye kitu kimoja. Niweke hisa kwenye hii kampuni. Tushirikiane. Umeona? Alafu nataka hii kampuni pia tuwe kitu kimoja. Kuna hiyo 900,000.
900,000 hiyo kwa mfukoni. Ndio.
Wakaja wakaniambiaje? Aliyeweka mashindano ni Tulia. Ndio picha likaanza kunianza.
Aha.
Kwamba ni Tulia yupi? Tulia Ackson au Tulia nani? Ndio yule mbunge. Ndio aliyeweka yale mashindano, ndio hayo, ndio hiyo milioni 1. Ya jamani, mimi ni kijana wenu, naombeni nisamehe.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta nashuka sasa.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Nilishuka kweli.
Piga magoti.
Nilishuka kweli. Shuka.
Bana, makofi mengi sana kwa Musa Piliton. Wow! Sasa basi wakakusamehe.
Wakanisamehe japo
Twende kwenye draw. Draw yetu inasemaje?
draw yetu nasema unawazungumziaje mawifi na mashemeji kwenye mahusiano yako?
Una lipi la kuweza kuambia?
Kiukweli hichi kikaratasi ni kama kimemkuta mwenye jipu.
Here we go now. Na
Kwa sababu kweli hili swala kweli linanikuta blind, nisiwe muongo.
ndio.
Mwenyezi Mungu ananiona. Haya mambo yananikuta kweli.
Ndio.
Umeona? Kweli mashemeji hasa mawifi.
Ndio.
Mawifi yani niwazungumzie sana mawifi. Unajua mimi sijamuoa yule mwanamke. Kwa hiyo waga naenda tu kama kusalimia. Unajua Blai, hakuna kitu kibaya kama akasema hivi, na ili anaitwa nani? Mtambulishe mwenzako. Sasa mimi ni mchekeshaji, sina kazi nyingine.
Ndio.
Unajitambulishaje? Kwa hiyo waga napata tabu sana pale kwenye kujitambulisha.
Yeah.
Kwamba nipo tu najishughulisha na kazi, nipo safi, nipo ni kijana smart.
Nachekesha.
Sawa. Unafanya kazi gani?
Ndio.
Huyu ni wifi.
Ndio.
Anaifanya mdomo sana. Bwana mimi nipo ICS pale, mambo ya hapa na pale, ninajituma sana. Kazi gani? Nachekesha. Hebu tuchekeshe.
Huwa inakuwaje hapo?
Hapo ndo shida, unajua kumchekesha mtu mmoja ni kazi.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu unaweza ukaanza, unajua siku moja, acha hiyo siku nichekeshe. Jamani, ndo naanza kukuchekesha, unaanza kunipa tena vitimbi. Kwa hiyo kuna kazi, kuna shida. Na mashemeji, upande wa mashemeji inakuwaga tabu sana. Ameshaniona. Alafu ananiambia hivi, ulisema una date na mwanaume maji ya kunde, yupi sasa? Mimi ndo nimefika. Na hakuna kitu kibaya kama mweusi alafu anakuambia wewe ni maji ya kunde. Unaogopa kusema ndo mimi. Unaishia tu kusema mimi ni maisha ila nikuaga maji ya kunde. Umeona? Kwa hiyo kuna namna uaga tunajitetea sana kwa mashemeji. Kusema mimi ni kweli mimi ni maisha tu. Ukiangalia picha za utotoni Blai mimi ni mweupe. Umu. Na kuaga ni mweupe, nilikuwa mweupe.
Hebu tuone kwanza.
Angalia mwenyewe. Ni mweupe.
Ila kweli.
Maisha tu yamenikataa ila saizi simuona hata mwili umekuja. Hela za Tulia baba.
Tulia bwana, muache aitwe Tulia.
Yeah.
Tulia bwana, tunamshukuru sana. Hata rangi imebadilika.
Ndio. Na kuona toka Jumapili mpaka leo kuna vitu kweli vimebadilika.
Kuna vitu vinabadilika. Kuna vitu nimefanya maendeleo hata pale nilipopanga. Baba mwenye nyumba ananipenda.
Yeah.
Unajua ni
Eh, bwana Pilton natosha. Pilton natosha. Asante sana, nikutakia hiyo zawadi yako. Takia time njema big.